Tunarudi back to the streets like we never left. Kaa kuna kitu huwa tukondol ni hizo theft. Dikteta anacheki nikiprotest, anadhani nainua chest. Gen Z ndo the best, wachana na the rest. Mi Mkenya si need Mwakenya ndo nipite hiyo test. Wanatunyonya kama pest, then wa invest. Joy ikirise from the east, tuna hope hamtakausha our pockets before you land to the west. Teardrop ya mnyonge forever huhitaji haki. Mbona black man ana blackmailiwa na bado system ni ukoloni? Na inama four times a day ni supplement ndio nisikutwe na hiyo tear gas. Tears tumetoka nazo kejani, sitishi na hiyo gas. Tuesday naomba permission kwa mzazi nisishikwe na hiyo kas. Hawa mahasla ni maasol, wanatuhustle, wanatutesa us all then wanatukanyagia wakicheka kama watu wako kwa bouncing castle. Wana preach wine wakikunywa mabia kwa makastle. Next time tukikicast vote, si tutawatimua bila jasho. Sound iko loud. Siku moja mayouth wataungana. Kimathi yuko proud, si alismile vile tulishikana. Kesho yetu must iwe different, ufala tuliacha jana. Mna tremble mkiwa state na system ni ya vijana. Hii serikali ni ya madwanzi, I guess nyi uchana. Afande shusha bunduki, nimekam kwa amani. Ni haki yangu napigania, we unadai food kwa sahani. Political killings ni vitu nilidhani ni za zamani. Peace yangu ni gem, hakuna treasure ka amani. Kaa kuna vitu haziendani ni hii serikali na imani. Promises kadhaa past 9 months till huja deliver. I wonder how new doze usiku mkijua mmefuck up hii life. Zile hopes zote mlibring kwa table nani imehappen. Hizo siasa zenu mtazipigia huko makwenu. After 5 years msikuje na hizo do mkidhani ndio siri. Siku moja mayouth wataungana, siku moja. Na wakiuliza nani author, waambie still ni yule mmoja, Jobu De Poet, Last Tear Production.